Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Biidhnillahi al-karim, nakusudia kuzungumzia kwa muda huu alamat qabuli siyam, alama za utambulisho kwa mtu ambaye saumu yake imekubaliwa. Je, hii saumu ambayo tumeifunga tutajuaje ya kwamba hii saumu imekubaliwa na Mungu? Na hili ndilo ambalo kila Muislamu aliyefunga anasubiri kuweza kujua ikiwa saumu yake imekubaliwa. Ni kweli wengi tumefunga na kila mmoja amejitahidi kadiri ya uwezo wake wa kuweza kufunga saumu ya Ramadhani, lakini huenda kuna baadhi wamekubaliwa saumu zao wanasubiri malipo, na kuna wengine wamefunga lakini wameambulia patupu kuweza kupata malipo ya saumu yao. Sasa ili kuweza kujua alama za kuonesha ya kwamba saumu yako imekubaliwa na Allah, basi ni kuweza kujua hizi alama tutakazozitaja. Wajua, dini ya Kiislamu ni dini ambayo ina mpangilio maalum, haijaparaganyika katika mipangilio yake. Kila jambo limewekewa hatua na utaratibu na sheria. Hawezi mtu akajitokeza akajipangia mambo katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo ni dini ambayo iliyo na mfumo kamili, haswa katika mambo ya kiibada. Muislamu hawezi kudanganywa katika jambo lolote la kiibada, akaambiwa fanya hivi ni ibada, atahitajika aweze kuleta dalili katika mafundisho ya Qur'ani yanayoonyesha kwamba kweli hiyo ni ibada, kwa sababu kila mwanadamu ni kweli anatafuta njia za kumwabudu Mungu, lakini Mungu ameziweka njia za kuabudiwa yeye kupitia kwa mitume wake na vitabu vyake. Asitokezee mtu kando kando huko akakwambia fanya hivi fanya hivi, mtu yule ikawa si nabii wala hana kitabu cha mwongozo. Unaona hapa ya kwamba dini ya Kiislamu imeweka masharti ya kukubaliwa ibada, masharti ya kuswihi kwa ibada, alafu alama za kukubaliwa ibada. Mtu anaweza akafanya ibada akaifanya vizuri vile inavyotakiwa, lakini isikubaliwe. Unaweza ukaswali vizuri kama tuliwahi kueleza, ukaswali vizuri kabisa, ukatawadha, ukafanya yote yanayohitajika, lakini swala ile Mungu hakuikubali. Ndio maana tukatoa mfano, ikiwa kuna kampuni fulani inahitaji wafanyakazi, ile kampuni ikatoa masharti ya wale wanaotaka kazi ile wawe wamekamilisha vitu fulani, na kweli wewe ukaenda ukasoma notice ile, ukawa una kila stakabadhi zinazohitajika pale. Hii haimaanishi ya kwamba Tayari ushakubaliwa. Unaweza ukakamilisha stakabadhi zile, lakini sio lazima kampuni ile ikuajiri, si lazima, ni khiari yao. Unaweza ukaenda na kweli zikakaguliwa, umekamilisha, lakini ukaambiwa nafasi imejaa. Ni kweli umekamilisha, lakini nafasi imejaa. Kwa hiyo haimaanishi ukikamilisha yale masharti ni lazima ibada yako ikubaliwe, si lazima. Kwa hiyo mwanadamu Muislamu anayefanya ibada awe makini sana katika utekelezaji wa ile ibada, vinginevyo atajikuta anafanya ibada kisha anaambulia patupu. Saumu ya Ramadhani, ibada ya kufunga, ni ibada nzito. Swala la mtu kujinyima chakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, kujinyima mambo yote ya starehe, alafu baadaye mtu anaambulia thawabu za ibada ile. Kwa hiyo lazima Muislamu awe makini, afatilie kuweza kujua kilichosemwa kuhusu nifanyeje nikifunga ili nipate thawabu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema rubba saim. Ametumia neno rubba. Neno rubba lina maana mbili. Rubba maana yake mara nyingi, mara nyingi, na rubba maana yake huenda, lakini hapa inakusudiwa mara nyingi. Rubba saim, mara nyingi wanaofunga hawana lolote wanalolipata katika somo yao isipokuwa njaa tu. Yani ruba maana wengi katika wanaofunga, wengi katika wanaofunga hawana lolote wanalolipata katika saumu yao isipokuwa njaa na kiu basi. Kwa hiyo Muislamu awe makini, ibada anayoifanya ni kwa ajili ya Mungu, anajitengezea mahusiano yake na Allah na kesho akhera aweze kufanikiwa. Tuliambiwa wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wa qul i'malu, ewe Muhammad, waambie wafuasi wako, i'malu, kila mmoja atende, atekeleze vile anavyotaka. Wasayara Allahu amalakum, Allah atapekua vitendo vyenu, vitapakuliwa, vitaweza kuchanganuliwa pale. Kila mmoja anaitafuta hiyo njia ya mafanikio ya siku ya Kiyama kwa kutekeleza mambo mema. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja keshaandikiwa ni wa motoni ni wa peponi tangia pale anapozaliwa. Kumbe mwanadamu anapokuja hapa duniani alishahukumiwa tayari. Wewe fanya unavyofanya, lakini ni wa motoni, na wewe fanya unavyofanya, lakini ni wa peponi. Kila mmoja anayekuja duniani huwa tayari kashahukumiwa na Mungu kama ni wa motoni au ni wa peponi. Sio eti anakuja hapa duniani kutafuta kuingia peponi au kutafuta kuingia peponi. Tayari Mungu kashajua na kashaandika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoyasema maneno haya yaliwastusha maswahaba, wakamwambia Mtume kwa kumuuliza, fabima al-amal, basi ya nini tufanye mema? Tukae tu tusubiri tufe? Wa peponi aliandikiwa peponi aende peponi, na wa motoni aliandikiwa motoni aende. Tukae tu tusubiri tufe, kila mmoja aende katika njia aliyoandikiwa na Mungu. Unaona hapo, fabima al-amal, ya nini tufanye mema tukae?
Natawakkal ala alqadar, tutegemee ile kadari ya Mungu, tuisubiri kadari ifanye kazi yake. Masahaba wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam neno hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, i'malu fakullun muyassar lima khuliqa, fanyeni hivi, kila mmoja atekeleze, kwa sababu hujijui wewe ni katika hao wema wala hujijui katika wewe ni katika hao waovu. Wewe tekeleza. Fakullun muyassar lima khuliqa. Hili neno hili latakiwa liangaliwe kwa makini hapa. Fakullun muyassar lima khuliqa, kila mmoja Mwenyezi Mungu atamrahisishia kwa aliloumbiwa kwalo. Allah atakurahisishia lile aliyokuandikia. Lile aliyokuandikia utaliona jepesi. Wewe tekeleza yale mema. Ikiwa wewe uliandikiwa ni katika hao wema, utayaona hayo unayatekeleza ni mepesi, hutoona uzito wowote. Ndio maana mtu wa motoni aliyehukumiwa motoni akijiingiza katika swala la ibada ambalo yeye hayumo humo, si katika watu wema, litakuwa zito kwake. Atatekeleza, lakini anahisi uzito, hakurahisishiwa katika hilo. Lakini akifanya maasi ya maovu anayaona mepesi. Ndio maana kila mmoja atarahisishiwa aliloumbiwa kwalo. Kwa unapojihisi unatekeleza maasi kwa raha na nderemo na furaha, huenda hilo ndilo ulilorahisishiwa. Unapojihisi umo katika ibada lakini unahisi uzito uzito, baadaye na kushinda, wewe si katika hao. Wewe ni mtu uliyejiingiza sehemu ambayo sio, na ndio maana unahisi uzito. Na ndiyo picha inayoonekana leo. Ramadhani ilipoingia watu hivi wakajaa, ima ni wema na waovu humo humo, lakini baadaye Allah atawarahisishia kila mmoja katika aliloumbilwa. Kwa hiyo utajiona wewe katika mambo ya kiibada kwako ni rahisi rahisi, wepesi, hauoni uzito. Huenda wewe umeumbiwa katika hilo. Na yule aliyejiingiza ambaye simo, utaona baadaye yanamshinda, anaanza kutoka, huyo hayumo katika ile ibada. Kwa hiyo tunatekeleza, kila mmoja atarahisishiwa. Inna sa'yakum la shatta, kila mmoja anafanya vitendo mbalimbali na tofauti na mwenzake. Ya ayuha insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, e mwanadamu, hakika wewe unajikusuru kusuru, unajipinda katika mambo, unafanya bidii na juhudi, hizo juhudi zako zinaendekea kwa Mola wako mlezi. Famulaqi, utakutana nazo au utakutana naye. Kwa hiyo kila mwanadamu atekeleze. Sisi wanadamu hatutokuhukumu wewe ya kwamba wewe umepatia katika ibada. Tunatekeleza. Allah ndiyo msahihishaji wa zile ibada. Kwa hivyo Allah asema wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibina. Allah anawajua wale wa kweli katika ibada na wale waongo katika ibada, sababu wanakujamo humu waongo na wakweli, lakini Allah anawajua hawa ni wakweli, ni kweli wanafunga na wanafanya ibada kiuhakika, na kuna wengine wanaingiamu lakini si wa kweli. Sasa Allah asema wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibina. Allah anawajua wa kweli katika ibada, katika imani zao, na anawajua waongo katika imani zao. Kwa hiyo wapo watu yukhadi'una Allaha walladhina amanu, wanamcheza shere Mwenyezi Mungu Wanamfanyia dhihaka na istihzai katika ibada, wanamwabudu kisha wanamwacha, na wanawahadaa wale waumini. Wama yakhdauna illa anfusahum, hakuna lolote wanalomfanyia Mungu isipokuwa malipo yao yatarudi juu ya nafsi zao. Wanazuoni wameeleza alama za kukubaliwa saumu ya mtu, ili ionekane kwamba saumu yako imekubaliwa. Ujitambue, nashukuru kwa alama hizi, najua mimi saumu yangu imekubaliwa. La kwanza, istishari bil khawfi biadami qabuli siyamika, ni ile hali ya kuhisi hofu ya kutokubaliwa saumu yako. Ramadhani inapomalizika ikapatikana una hofu fulani, sijui mimi saumu yangu imekubaliwa au haijakubaliwa, ukajihisi hofu fulani, basi hii ni alama mojawapo ya saumu yako kubali. Kama hauna hii alama, weka pale walakin, weka alama ya kwa nini, mbona sijahisi hivi. Nitakutoleni mfano. Wajua saumu ya Ramadhani ilikuwa ni madrasa kama vile tulivyoeleza, ilikuwa ni skuli, ambapo skuli hii imetufunza mambo mengi sana. Tulikuwa ndani ya shule tunajifunza kuswali, kufunga, tunajifunza kutotukana, kutofanya. Yani Ramadhani ilikuwa inatufunza mambo mengi. Sasa jamanini, mwanafunzi anayekuwa shuleni anapomaliza mtihani wake, kashamaliza mtihani, anasubiri matokeo. Huyu mwanafunzi huwa yuko katika hali gani? Bado matokeo hayajatokezea, anasubiri matokeo ya masomo yake, matokeo ya mtihani wake. Mwanafunzi huyu huwa yuko katika hali gani? Istishari bil khawf, huwa yuko katika hali ya hofu, sijui ndio nimefeli mimi, sijui nimepasi. Huwa yuko katika hali ile, kuonesha mtu huyu ni mukhlis, amemakinika katika jambo lile alikuwa amelifanya. Kwa hiyo utaona labda inatangazwa kesho matokeo ya mtihani yatatangazwa. Kila mwanafunzi aliyefanya mtihani ule yastashiru bil khawf, atahisi hali fulani ambayo si ya kawaida, na hakunapo mtu katika hao au katika hao wanafunzi eti atakaa hakuna lolote analohisi katika, basi huyu alikuwa hasomi huyu. Nimekutoleeni huo mfano mpate kujua ya kwamba mu'min wa kihakika, mtenda mema wa kihakika, anapotenda wema wake huwa baadaye anahisi hofu. Je, anajiuliza maswali mengi, sijui Mungu kakubali hili nililofanya au hatolikubali. Yeye hategemei guarantee 100% ya kwamba tayari nimeshapatia. Hata yule mwanafunzi aliyeandika vizuri hawezi akawa akasema mimi najua lazima kuna kihofu fulani kipo ndani ya moyo wake. Kwa alama mojawapo ya alama za kukubaliwa saumu ni ile hali ya kuhisi hofu. Allah katika Qur'ani anasema, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila, wa qulubuhum wajila. Wanazuoni wanasema hii aya inaonesha watu wema wanapofanya jambo jema, qulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu. Je, Mungu atakubali hivi au hatokubali? Wewe hata unapokuwa mfano wataka umpelekee zawadi kiongozi fulani, mkuu fulani, unapoiandaa ile zawadi unajiuliza hapo, sijui ataikubali hii au ataichukuliaje, ataifurahi. Unajiuliza, una hofu fulani. Hivyo hivyo katika saumu lazima unahitajika ionekane kwamba una hofu, sio wewe unafunga na hakuna hofu yoyote. Saumu imemalizika, Hakuna dalili alama hizi za kuwa na hofu. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, watu wema wanapokuwa wanatoa hata sadaka zao, wanatoa na huku nyoyo zao zina hofu, sijui Allah atakubali hii sadaka yangu. Hiyo ni alama mojawapo ya alama za kabuli siyamika. Alama ya pili, taisir bisiyami sit min Shawwal. Ibn Rajab rahimahullah, mwanachuoni huyo anasema miongoni pia mwa alama za kukubaliwa saumu ni kurahisishiwa, kuhisi wepesi kufunga ile saumu ya sita. Unapohisi wepesi kufunga ile saumu ya sita ni alama ya kukubaliwa saumu yako ya Ramadhani. Lakini unapohisi uzito, hapo weka walakin, yani umefunga ile saumu ya Ramadhani yote vizuri, alafu ile sita, zito hii, weka pale walakin. Kwa nini? Miongoni mwa alama za kukubaliwa saumu ni ile kurahisishiwa, unaona wepesi, huoni uzito kufunga ile saumu ya sita ya Shawwal. Na tunaposema hivi hatusemi ya kwamba kwa hivyo ilihitajika nifunge immediately, yani baada ya Ramadhani tayari nianze. Hatujasema hivyo. Yani isipatikanapo kwamba Shawwali imeisha, wewe hukufunga ile sita, umeingiwa na uvivu hukufunga. Kwa hiyo hapo jiulize, kwa nini wewe, mbona ulifunga Ramadhani yote hii sita imekushinda? Kwa hivyo miongoni mwa alama za kukubaliwa saumu ni ile hali ya kuhisi wepesi wa kufunga ile saumu ya sita. Lakini leo imeachiwa wazee kama ilivyosemwa. Na pia tunaambiwa sio lazima Ramadhani kisha tayari wazee sita. Wapo baadhi ya wanazuoni walikataa hilo, mambo ya kumaliza Ramadhani tayari sita, mpaka mwanachuoni Malik Ibn Anas, mmoja kati ya madhehebu manne, madhehebu ya Imamu Malikia, mwanachuoni aliyekuwa pale Madina, kariha siyamu sit, yeye aliona ni makruhu Muislamu kufunga saumu ya sita. Anasema ni makruhu, ni makruhu kufunga sita, Imamu Malik. Na yeye alikuwa hafungi. Akiulizwa anasema ma adraktu ulama al-Madina, sijawahi kuona wanachuoni wa Madina tangia niko hapa. Yeye alikuwa ndio imamu wa msikiti wa Madina na ndio mwanachuoni mkubwa. Asema sijawahi kuwaona wanachuoni wa hapa Madina wakifunga saumu ya sita. Kwa hiyo katika madhhabu yake yeye anasema kufunga sita ni makruhu. Mtakuja ona kauli hizo zipo, na baadhi yao wakaona labda aliona ni makruhu kwa sababu alihofia huenda Waislamu wakaijumuisha sita pamoja na Ramadhani, wakaona Ramadhani ni mwezi mmoja na siku sita, kwa hiyo akaona iachwe. Lakini hadithi ipo sahihi katika Sahihi Muslim ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha ni sunna kufunga sita, na madhehebu yote matatu wamekubaliana hilo, isipokuwa hilo dhehebu moja limepiga marufuku kufunga sita, yakiwemo na madhehebu ya Kishia pia wanapinga saumu ya sita. Kwa hivyo kufunga huku wewe unaweza ukafunga baada ya Idi kwa siku mbili tatu hivi, ili angalau isionekane umeunganisha, kwa sababu hadithi imekuja man sama Ramadhan thumma, hilo thumma haijasema man sama Ramadhan wa sita, atakayefunga Ramadhani na sita.
Pana neno hakuna wau hapo, pana thumma. Thumma, kisha, kisha, kisha. Baada kuna kitu hapo katikati, alafu baadaye atakayefunga Ramadhani kisha akafatilizia sita, kisha pawepo na mwanya wa kuonekana hii ni Ramadhani na hii ni sita. Unaposema alikuja Muhammad na Salim na Hussein, alikuja Muhammad na Salim na Hussein, ukaikana pana space kidogo. Usema alikuja Muhammad kisha Ali, kisha pana space kubwa kidogo. Ukiweka ma jaa Muhammad ma Ali, hii inaonyesha pamoja, alikuja Muhammad pamoja na Ali na pamoja. Sasa hadithi imekuja thumma, kisha. Sasa utapata mtu labda Idi zilikuwa mbili kipindi hichi, Ijumaa ilikuwa ni Idi, alafu Jumamosi ilikuwa ni Idi. Sasa kuna wengine tayari Jumamosi wakaanza kufunga na ilikuwa ni Idi kwa hao wengine. Kwa hiyo afadhali angelijiondoshea shaka pale akaanza kufunga labda Jumapili, ilikuwa ni aula na bora zaidi. Ala kuli hali, sikutaka kuingilia huko zaidi, lakini tuko katika alama. Nitajuaje saumu yangu imekubaliwa? Alama nitajionaje hizi alama nikajua hapa saumu yangu nataraji pakubwa imekubaliwa? Alama ya tatu, mudawamat fi taat, ni kudumisha ibada, kujihisi unadumisha ibada. Unajua Ramadhani ilikupata labda ibada zako ulikuwa wafanya hivi, lakini ukajihisi baada ya Ramadhani umeshikamana na ibada kisawasawa. Kuna utofauti kati ya kabla ya Ramadhani na baada ya Ramadhani, ukajihisi unadumisha ibada. Na ndio maana unaona leo waliofunga tulikuwa wengi, baada ya hapo wamekuwa ni wachache. Sasa hivi misikiti imeambulia watu wachache. Ule kudumisha ibada hakupo, walifanya ibada kipindi kile cha Ramadhani. Kwa hiyo hizi ni alama za kuonesha saumu yao ina walaki. Utakapojihisi baada ya Ramadhani unadumisha ibada, unaendeleza ibada. Alama nyingine tarku adatu sayyi'a allati kunta alaiha qabla Ramadhan, ni ile kujihisi umeacha tabia mbaya uliokuwa nayo kabla ya Ramadhani. Kabla ya Ramadhani ulikuwa katika hali ya tabia mbaya mbaya hivi, baada ya Ramadhani ukajihisi umebadilika bana, ile ada na desturi mbaya mbaya, tabia mbaya mbaya umeziacha. Tunasema huyu Ramadhani imemwathiri. Na ni alama mojawapo ya alama ya saumu yako imekubaliwa, ya kwamba hii saumu kweli imeleta athari katika tabia yako. Alama nyingine, kurhul maasi, ni ile hali ya kuhisi unachukia maasi, maovu. Labda pale mwanzo ulikuwa ukipenda penda uovu, lakini saa hii baada ya Ramadhani unajihisi unachukia yale maovu uliokuwa ukiyafanya. Bana, mambo ya kula migokaa saa hii mimi yananikera, mambo hivi siwezi hivi, unajihisi unakirihika. Lakini wapo watu leo Ramadhani iliwapata katika hali fulani, imewaacha hivyo hivyo. Ilimpata yeye ni mlaji wa mgokaa, na Ramadhani imeisha, bado yuko katika hali kama ile ile, naye alifunga pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rughma anfi mri'in, potelea mbali mtu ambaye Ramadhani itampata yuko katika hali fulani ya maasiya, kisha ikamwacha yuko hivyo hivyo, huyo ameangamia. Ikiwa Ramadhani imeshindwa kukurekebisha, wewe utarekebishwa na nani? Yaani umejitahidi, mtu amejizuia kuvuta sigara mchana kutwa wa Ramadhani, amejizuia kula mgokaa, miraa yote hiyo mchana wa Ramadhani, ameweza kujizuia zuia, alafu Ramadhani imeisha, amerudi huko huko, akwambia bana, siwezi kuvumilia kutovuta sigara bana. Sasa huyu unatarajiwa tena ni mwalimu gani atakayefunza kuweza kujizuia kama si Ramadhani? Nasema ameangamia pakubwa, aangamie. Kila mtu ambaye Ramadhani imempata katika hali fulani ya makosa, yeye bado endelee na yale makosa. Wapo watu Ramadhani iliwapata wamo katika kuhala, ana mke wa zinaa bado anaishi naye, hajamuoa. Kisha Ramadhani ikamalizika, wewe bado uko hapo hapo. Wewe usitarajie kwamba kuna siku nyingine utafanikiwa kuweza kuacha hilo kosa. So Ramadhani ilikuwa ndio mwalimu wa kukataza hilo, lakini wewe ulikatazika kipindi kile, kwambia bana, nenda kwako, baada ya Ramadhani tutakutana. Ikiwa ni waganga nao wanaweka mikoba yao, Ramadhani kisha wanarudi humo. Ni kumchezea Mungu, na hawezi kutoka katika kosa lile. Ikiwa itakuwa wanakwepa Ramadhani wakitaraji labda watakuja ongoka katika njia nyingine, hapo watakuwa wameambulia patupu. Asaumu junna, asaumu junna, saumu ni kinga, inakufunza wewe kujikinga na makosa na maasi. Sasa imekufunza kujikinga, alafu baadaye unarudi hapo hapo, kama vile tulivyoambiwa, wa aqimi swala inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Simamisheni swala kisawasawa, hakika hii swala ukiiswali itakuzuia wewe kutofanya maasi, munkar wowote na maasi yoyote itakuzuia wewe. Kwa inapopatikana wewe unaswali lakini bado unaiba, unaswali lakini bado unazidi, unaswali lakini bado unasengenya, ni kuonesha hiyo swala yako ina walakini. Kwa hiyo ikiwa mtu alifunga saumu ya Ramadhani lakini ndio huyo bado anakula migokaa, masigara yumo humo humo, sijui mirungi, sijui miraa, sijui nini, hiyo saumu yako ina walakini. Itakuwa labda ulikuwa unafanya kazi ya kujaza gunia maji au ndoo iliyotoboka unaijaza maji, haitojaa hiyo, utajitokesha Mungu. Alama nyingine miongoni mwa alama za kukubaliwa saumu, hubu salihina wa ahlu taa wa kurhu ahlu lmaasi, ni kujihisi unawapenda watu wa ibada, watu walio karibu na Mungu, na kuwachukia watu wanaofanya maasi. Zamani ulikuwa ukipenda kukaa katika vijiwe na watu wanaopiga magumzo tu hayana faida, maboli, sijui mamirungi, wazungumzia siasa, unawapenda hao. Lakini baada ya Ramadhani ukajihisi, mimi wacha nijumuike pamoja na watu wema, wapenda kukaa msikitini, wapenda kusikiza darsa, wapenda. Hii ni alama za utambulisho wa Ramadhani kwamba imekuathiri. Mbali na hilo, hata Muislamu anaambiwa awafanye marafiki zake ni watu wema. Yaani jalia wewe marafiki zako ni wale watu wema. Hasanul Basri, mmoja kati ya wanachuoni wa zamani, alikuwa akisema akthiru, jitafutieni marafiki wengi wema, jitafutie marafiki wengi wema, kwani hao marafiki wema siku ya Kiyama wana nafasi ya kuwatetea marafiki zao.
Allah atawapa nafasi watu wema wawatetee wale marafiki zao wa duniani waliohukumiwa kwenda motoni, wawatetee wasiende motoni. Kuna watu wataingia peponi kwa sababu ya utetezi ya mtu mwema, kwa kuwa alikuwa ni rafiki yake. Wanapewa nafasi, kwa sababu siku ya Kiyama kuna shafaa, kuna kitu kinaitwa shafaa, nafasi ya utetezi. Jitetee. Kama vile mahakamani mtu ajitetee, anapewa nafasi. Hakimu, nilikuwa nakuomba kifungo hichi unihurumie, mimi ni mtu na watoto na hivi, anajitetea. Sasa siku ya Kiyama manabii na watu wema na mayatima wadogo waliokufa, watoto wadogo wale, nao watapewa nafasi ya kuwatetea. Unaposikia kuwatetea, ni watu wanapelekwa motoni. Kuna watu sampuli tatu. Kuna watu wako motoni, kuna watu wana sampuli mbili. Kuna watu wanapelekwa sasa motoni, wengine wako motoni na wengine wamehukumiwa kupelekwa motoni. Wanaambiwa wale watu wema wawatetee. Ni nani katika hao mnaotaka watolewe motoni au mnaotaka wasiende motoni? Kwa hiyo wanatanguliwa manabii na mitume. Anakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema shafaati li ahli almaasi, mimi utetezi wangu siku ya Kiyama nawatetea waliokuwa wanafanya maasi wasiende motoni. Katika hadithi imekuja, katika maana ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule anayetaka mimi niwe mtetezi wake, nimjumuishe katika wale nitakaowatetea, basi ajitahidi kila baada ya adhana aseme dua hii: Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. Unaposoma dua hii, Mtume asema ninachukua dhamana na ahadi na ni deni kwangu nikakutetee siku ya Kiyama. Kwa hiyo wanaotetewa sio watu wanaenda peponi, ni watu ambao wanaenda motoni ndio wanaotetewa wasiende motoni. Ndio maana waambiwa akthiru, kithirisheni, tafuteni marafiki wema wengi siku ya Kiyama. Wana nafasi kubwa ya kuwatetea wafuasi wao, marafiki zao. Lakini wewe marafiki wako wengi ni kina Peter, Jerry, wakina nani, watu unaokaa nao ni watu wa migokaa, watu sijui wa nini, wasioswali, wewe ndio marafiki zako hao. Ndio maana Allah katika Qur'an anasema al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, wale waliopendana hapa duniani, waliokuwa marafiki pamoja, siku ya Kiyama aduu, watakuwa maadui wakubwa, watachukiana pakubwa. Illa almuttaqun, illa almuttaqun, isipokuwa wale wacha Mungu waliopendana. Allah asema isipokuwa wale wacha Mungu, wale waliopendana na wacha Mungu. Lakini marafiki wa kawaida mtakuwa maadui. Mtu atamwambia rafiki yake, ya laita baini wa bainaka bu'da almashriqaini fabisa alqarin. Oh, laiti mimi na wewe ningelikuwa mbali kama umbali wa mashariki mbili, bu'da almashriqaini, kama umbali wa mashariki mbili, fabisa alqarin, rafiki mbaya ulioje wewe. Hakuna lolote ulilongoza katika la kheri, kwa sababu mnapokaa pale kijiweni hakuna la kheri linaloongozwa pale, ima ni mipira, ni siasa, migokaa ilikuwa hivi, fulani aliibiwa, fulani aliuawa, fulani, basi hakuna la kheri linalozungumzwa pale.
Ndio maana mtu huyu anajuta, fabisa alqarin. Sio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfananisha mtu anayekaa na watu waovu waovu, yeye mwema lakini anakaa na watu waovu waovu. Ikifika wakati wa swala, jamanini nisubirini, nenda kuswali. Anawaacha kijiweni, anakuja anaswali, anarudi hapo. Vipi hapo? Si ipo hivyo. Amekaa kijiweni, gumzo laenda hapo, siasa nini, anasikia adhana, mashallah, anajinasua hapo, anajitoa, nsubirini naja, anaenda kuswali, anaenda kuswali, anarudi humu. Ikiwa ni katika banda la mpira, mashallah, anaangalia mpira, si haramu. Inafika wakati wa swala, anajinasua humo, anatoka, anakuja kuswali, alafu anarudi humo. Vipi hapo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyo ni kama anayetembea na nafikhil kiri, anayetembea na mtu anayechoma vyuma, yule wa kuchomelea. Mtu huyu ukikaa karibu naye utapata harufu mbaya kutoka kwake, utapata mawili kati ya moja, utapata moja kati ya mawili. Ima atakuchomea nguo zako kwa zile cheche za kurukia, kama si hivyo basi utahisi harufu mbaya pale ya vyuma kuungua, utakuwa unapata harufu mbaya. Ni sawasawa na mtu anayekaa na watu waovu. Kama si kumwambukiza ule uovu, basi atasikia sikia ule uovu, matukano pale, masengenyo, manini, we uko hapo hapo. Na hata wakati mwingine kufikia dini inakejeliwa. Allah atuambia katika Qur'an, fa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Utakapohisi umekaa na watu ukahisi wanaanza kukejeli kejeli mambo ya dini, Allah atuambia fa'arid anhum, jiondoshe hapo, ondoka. Lakini mtu bado yuko pale anasikia dini yakejeliwa, au wanawake wa Kiislamu wako hivi, sio Waislamu, yeye yuko hapo anasikiza. Allah fa'aridhu anhum, ondoka hapo, hata yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe mazungumzo mengine. Wa imma yunsiyannaka shaitan fala taq'udu ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, ikiwa shetani atakusaulisha ukawa umekaa pale, basi utakapokumbuka, fala taq'ud, Allah sema usikae, ma'al qaumi dhalimin, pamoja na watu waovu hao. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar, msiwe pamoja na kundi la watu waovu, usije ukakupateni moto. Wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar. Ruknu ni ile kuwa pamoja nao. Kwa hiyo mtu ambaye saumu yake imekubaliwa anajihisi baada ya Ramadhani kukaa na watu wema. Mbali na hilo, tumeeleza faida ya kukaa na watu wema, vikao kama hivi. Jalia marafiki zako wengi, hujakatazwa kufanya urafiki wa kijuujuu na watu makafiri ambao hakupigeni vita katika dini, lakini urafiki wa kindani umekatazwa, umekatazwa. Kwa hivyo jalia marafiki zako wengi. Mimi nashukuru fulani na fulani, katika ambao tunaona watu wema ndio marafiki zako. Isiwe kundi kubwa wewe marafiki zako ni watu waovu tu, usije ukafufuliwa nao. Alikuja sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nampenda Allah na mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, man ahabba qauman, yule anayewapenda watu atafufuliwa nao. Wale unawapenda utafufuliwa nao. Kwa hiyo kama wapenda kitu fulani utafufuliwa nacho hicho. Anta ma man ahabba, wewe utawekwa pamoja na yule unayempenda. Kwa hiyo miongoni mwa alama za kuonesha ya kwamba saumu ya mtu imekubaliwa ni ile kujihisi baada ya Ramadhani unawapenda watu wema, unajihusisha katika mambo ya darsa na mambo mbalimbali.
Lengine, hirsi ala qiraati alquran. Yapo mengi, tunamalizia hili. Ni ile hali ya kuhisi kupenda kusoma Qur'ani. Ni kweli mwezi wa Ramadhani unaitwa shahrul Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani. Shahru Ramadhanu alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani iliteremshwa. Kwa hiyo unapojihisi Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa kushindana, watu walikuwa wasoma Qur'ani. Inapomalizika Ramadhani ukajihisi una ule mwendelezo wa kusoma Qur'ani, wapenda kusoma Qur'ani, basi hii ni alama mojawapo ya alama ya utambulisho kwamba saumu yako ni makbul. Lakini utakapojihisi baada ya Ramadhani Qur'ani imerudi huko huko, husomi tena Qur'ani, basi weka alamatul istifham, alama ya kwa nini, mbona imekuwa hivi? Si Ramadhani imenifunza kusoma, mbona baada ya Ramadhani sijioni tena nikisoma? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya alama chache ambazo zilizotajwa na wanazuoni ya kwamba min alamati qabuli siyam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.